Je, unamfahamu Colonel Sanders? Inawezekana unamfahamu, lakini pia inawezekana usimfahamu. Huyu ni mtu maarufu sana duniani. Colonel Sanders ni mwanzilishi wa migahawa ya Kentucky Fried Chicken maarufu kwa jina la KFC ambayo ipo kwenye nchi nyingi duniani. Colonel Sanders alipitia yafuatayo mpaka akawa bilionea. Sanders alizaliwa kwenye familia yenye umaskini wa kutupwa, mama yake akiwa ni mama wa nyumbani na baba yake akiwa ni mkulima. Sanders alikuwa akiwa na miaka 5, baba yake alifariki dunia kwa homa kali baada ya kukosa pesa ya kwenda hospitali. Baada ya muda, mama yake na Sanders aliolewa na mwanaume mwingine tena, lakini Sanders hakupendwa na baba wa kambo, akafukuzwa nyumbani na kushindwa kuendelea na masomo. Sanders aliwahi kupata kazi katika shirika la reli, yani Norfolk, akafukuzwa. Alijiunga na jeshi akafukuzwa. Aliajiriwa kuuza matairi katika shirika la Michelin, shirika likafilisika. Aliajiriwa kwenye shirika la bima akafukuzwa. Aliajiriwa katika kampuni ya kuuza mafuta yani Shell ikafilisika, na hatua hii ilimsababisha kuachana na mke wake aliyeondoka na watoto wawili. Akaajiriwa kwenye mgahawa mmoja kama mwosha vyombo. Baadaye aliamua kustaafu akiwa na miaka 65. Akapewa mafao yaliyokuwa ni dola 105 ambazo ni sawa na shilingi 200,000 za Kitanzania. Alikuwa na rafiki yake aliyekuwa anaitwa Peter Herman, akampa wazo la kuanzisha mgahawa kwa jina la KFC kwa ajili ya kuuza nyama wa kuku. Mwanzoni hali ilikuwa ngumu mpaka Sanders akakata tamaa, akafanya jaribio la kujiua ambalo lilishindikana. Siku moja akachukua kalamu na karatasi, akaenda chini ya mti akawaza sana kitu ambacho ana uwezo wa kufanya tofauti na mimi na wewe. Akapata jibu kwamba angeweza kukaanga kuku akawachanganya na viungo mbalimbali na kupata ladha ya kipekee ndani ya mgahawa wa KFC. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mafanikio akiwa na miaka 65. Watu walitokea kupenda ladha ile, hatimaye migahawa ya KFC ikawa mingi sana Marekani. Alifariki mwaka 1980 akiwa na miaka 90, akiwa ndani ya orodha ya mabilionea nchini Marekani. Mpaka sasa kuna migahawa ya KFC katika nchi 123 duniani na Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi zenye migahawa hiyo. Mwaka 2013 KFC iliingiza dola bilioni 23 ikiwa ni sawa na zaidi ya trilioni 50 za Kitanzania. Malengo yako pia yanaweza kutimia bila kujali una miaka mingapi. Malengo yako yanaweza kutimia bila kujali unapitia changamoto za namna gani. Maana moja ya asili ya changamoto ni kwamba huwa zinapita tu. Kuna watu wataukimbia, wengine watakufukuza, ila kufanikiwa kwako ni swala la muda na swala la wakati. Usife moyo, endelea kumwomba Mungu akupe uvumilivu na nguvu ya kupambana. Hakikisha una watu sahihi karibu yako kama Sanders alivyokuwa na mtu sahihi karibu yake. Usikate tamaa na usichoke kujiuliza ni kipi unachoweza ukifanya kwa ubora zaidi katika maisha yako na ikaonekana tofauti na inachokifanya mimi na anachokifanya rafiki yako na anachokifanya mtu mwingine yeyote duniani. Maisha yako yanaweza kubadilika muda wowote. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja kwenye dondoo kadha wa kadha ambazo nitakuwa nakuletea kwenye hii channel. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera and the top is for you.